Kuwa Mungu yuko katika Israeli. Na tamani tuishie hapo kwanza katika 46. Daudi alikuwa ni kijana mdogo sana ambaye alikuwa ni kijana wa Yese. Na Daudi alikuwa ni mchunga kondoo. Maisha yake yote alikuwa akichunga kondoo nyikani, kondoo za baba yake. Ndio maisha yake Daudi. Lakini Biblia na roho ya unabii nasema Daudi alifundishwa kumheshimu Mungu na alifundishwa sheria za Mungu na wazazi wake. Haleluya. Kwa lugha nyingine, Daudi alikuwa anamfahamu Mungu katika maisha yake. Na Biblia inasema Daudi alipokuwa akichunga kondoo za baba yake alikutana na mambo mengi. Alikutana na dubu na simba na chui. Kumbuka kipindi hicho ni katoto kadogo kanachunga kwenye nyika, lakini kanakutana na wanyama wakali, chui, simba na dubu. Lakini maandiko yanasema Daudi alipambana na wanyama hawa. Haleluya. Sasa unaweza ukajiuliza ya kwamba mtoto mdogo lakini anajua kupambana na wanyama wakali, ambao leo wote tunawaogopa hawa wanyama, si ndivyo? Wote tunaogopa hawa wanyama. Lakini Daudi alipambana na hawa wanyama. Na Biblia inasema ya kwamba maisha yote ya Daudi ambayo alikuwa akichunga kondoo za baba yake katika nyika, miaka yote aliyofanya kazi ya kuchunga, wakati anapita kwenye nyika anachunga, anakutana na hizi zoruba za wanyama, hawa wanyama ambao wanasogelea kondoo za baba yake, anapambana nao. Maandiko yanasema katika kila pambano la kupambana na wanyama wote, Daudi alishinda wanyama wote katika jina la Bwana. Na hivyo Biblia na roho ya unabii inamwandika Daudi kama kijana shujaa aliyeshinda, lakini inasema ushindi wake Daudi haukupatikana kwa uwezo wake, lakini aliyemwezesha Daudi kushinda ni Mungu wa mbinguni. That's why ukienda katika Biblia ukisoma pale, Goliath anamwambia ya kwamba alimlaani kwa miungu yake. Neno miungu iliyoandikwa pale sio herufi kubwa, ikimaanisha sio Mungu wa mbinguni bali ni Mungu wa hapa duniani. Na Daudi, Goliath alienda kwa ujasiri mbele za Daudi. Kwanza alikuwa ni mfupi, huenda alikuwa ni mfupi kama mimi au alikuwa mfupi zaidi yangu mimi. Alimwangalia Daudi namna kalivyo, ni katoto kadogo, ni katoto kitoto cha Yese. Daudi, Goliath anajiangalia. Biblia inamsema Goliath alikuwa ni mrefu, alikuwa ni pande la mtu, alikuwa ni mrefu sana, alikuwa ni mpambanaji, alikuwa ni mpiganaji. Kumbuka Daudi hakuwahi kwenda kwenye shule ya vita. Daudi hajawahi kufundishwa vita. Katika maisha yake yote kinazaliwa, Hakijawahi kupewa elimu namna ya kupambana na watu, hakijawahi kupigana na mtu yoyote. Lakini Daudi anaporudi nyumbani analikuta lijamaa linatukana jeshi la Israeli, anatukana watu wa Israeli. Kwa sababu gani alikuwa anawatukana? Kwa sababu alikuwa na ujasiri, confidence ya kwamba hawawezi kumfanya jambo lolote. Na jeshi lote wamenyamaza kimya, watu wote wamenyamaza kimya, na jamaa akaanza kulitukana jina la Bwana, anamtukana Mungu wa Israeli, anamtukana Mungu wa jeshi la Israeli. Daudi akaangalia namna jamaa lilivyo likubwa, linatukana jeshi, linatukana watu wa Israeli, linazungumza vibaya juu ya Mungu wa Israeli, linazungumza vibaya juu ya jeshi la Israeli. Daudi akasema, haiwezekani uwatukane watu wa Mungu walioumbwa kwa sura ya Mungu, walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini akasema tena, haiwezekani ulitukane jeshi la Israeli. Kwa nini? Kwa sababu hili ni jeshi la Bwana. Haleluya! Na wanaume wote walikuwa wamenyamaza wakati hayo yote yakiwa yanatendeka au yanaendelea, walinyamaza. Daudi akasema, mimi sipo tayari jina la Bwana liendelee kutukanwa, lakini sipo tayari jeshi la Mungu wa Israeli na watu wa Mungu waendelee kutukanwa. Mimi nitaondoka nipambane na huyu anayewatukana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata leo tuna watu wanalisumbua kanisa la Mungu na wanaona ni sifa kulisumbua kanisa la Mungu, japokuwa huku kwenu hawapo, huku hawapo, huku Magomeni, na wanajisifia kulitukana kanisa la Mungu. Mwingine huenda ni umaarufu alio nao analisumbua kanisa, ni pesa alizo nazo anazisumbua kanisa, ni cheo alicho nacho analisumbua kanisa, ni kwa muda mrefu kidogo amekaa kanisani analisumbua kanisa. Sikiliza nikuambie, Biblia yangu inaniambia wote waliopambana na Bwana hawakuwa na mwisho mzuri. Halo, waliopambana na Bwana hawakuwa na mwisho mzuri, hawakumaliza vizuri. Unaweza ukajivuna leo umaarufu ulionao, fedha ulizonazo, cheo ulichonacho, nguvu ulizonazo, ukalitesa kanisa la Bwana. Lakini nataka nikwambie, kama mtumishi wa Mungu, Mungu hawezi akanyamaza milele. Unaweza ukaona ni kana kwamba unashinda, unatoboa, lakini ngoja nikwambie, kanisa la Mungu linapopita kwenye zoruba, Mungu mwenyewe anasimama kuliokoa kanisa lake. The same kwa watu wa Mungu pia. Watu wa Mungu, kuna watu ni maarufu kwa kuwatesa watu wa Mungu na kuwanyanyasa watu wa Mungu na kuwaumiza watu wa Mungu. Ngoja nikwambie, unapopambana na mtumishi wa Mungu, unapambana na Mungu mwenyewe. Pambana na Mungu mwenyewe. Hivyo Daudi akasema imetosha kanisa la Mungu kuumizwa na kupitia katika zoruba hizi. Daudi akasema mimi naenda kupambana na hili jamaa. Na Daudi akamsogelea Goliath. Goliath akamwambia, sikiliza, nitakuchakaza na nitakumaliza ndani ya muda mchache. Goliath alijivunia umaarufu aliokuwa nao, kwa Kwa sababu amepigana vita sana. Alijivunia kwa sababu ya kupigana kwake, alijivunia jina lake, namna lilivyokuwa ni kubwa, namna alivyopambana mapambano mengi, alijivunia silaha alizokuwa nazo, alijivunia jina alilokuwa nalo. Lakini Daudi kijana mdogo kabisa alijua ya kwamba kwa sababu mimi sina utaalamu wa kupambana, wa kupigana, wa kushindana, kitu pekee kitakachonipatia ushindi ni kumtegemea Bwana. Roho ya unabii inasema kabla Daudi hajaenda kupigana vita, alienda miguuni pa Bwana, akajikabidhi kwa Bwana, akamwambia Bwana, ninaenda kupigana kwa ajili ya jina lako, ninaenda kupambana kwa ajili ya jeshi lako, ninaenda kupambana kwa ajili ya watoto wako. Ninakuomba Bwana, usiniache niende peke yangu, nenda pamoja na mimi. Baada ya hapo jamaa kakaondoka, kakachukua mawe matano. Biblia inasema mawe malaini matano, akaenda nayo, akachukua na kombeo. Na maandiko matakatifu yanasema baba yake alimvalisha nguo za kivita kwa sababu anaenda kupambana, lakini kwa sababu Daudi hana uzoefu wa kuvaa zile nguo na kuzitumia zile nguo, Daudi alizivua, akamwambia baba yake, siwezi kuvaa hizi nguo kwa sababu sina uzoefu nazo. Akavua zile nguo, akachukua mawe, akachukua kombeo, akaenda kwa jamaa. Jamaa anajitapa, anasema yeye ni maarufu, anaweza kumchakaza ndani ya muda mchache. Daudi akamwambia, sikiliza Goliati, haunitishi kwa lolote. Ni kweli ni mrefu, ni kweli umepigana, ni kweli una jina, lakini asubuhi ya leo nataka nikuambie, sina jina, CV yangu haijulikani popote, sina wa kunitetea, hakuna yoyote anayenijua. Wewe unakuja ukiwa umejipanga kupambana na mimi, lakini mimi ninakujia na jina la Bwana wa majeshi. Ngoja niwaambie asubuhi ya leo, kuna nguvu katika jina la Bwana. Haleluya. Kuna nguvu katika jina la Bwana. Jamaa akamwambia, mimi sina chochote, lakini nina Bwana. Na unajua kwa nini Daudi alimwambia Goliati ya kwamba mimi nina Bwana? Kwa sababu anajua Mungu aliyomtendea. Haleluya. Anajua yale Mungu aliyomtendea wakati anachunga kondoo. Anajua namna Mungu alivyompa ushindi mbele ya simba. Anajua namna Mungu alivyompa ushindi mbele ya dubu. Anajua namna Mungu alivyompambania pale ambapo alikuwa hapaswi kushinda. Roho wa Bwana aliposimama, ushindi ulipatikana katika jina la Yesu. Ngoja niwaambie asubuhi ya leo. Niliwaambia toka siku ya kwanza. Asubuhi ya leo nataka niwaambie. Sikiliza niwaambie. Kuna watu kwenye maisha wametutamkia kuwa hatutafanikiwa. Hao ni wanadamu. Tukisimama na jina la Bwana tutafanikiwa na watauona ukuu wa Bwana. Kuna watu kwenye maisha, kuna watu walikutamkia hautafika mbali, lakini hata ukiangalia ulipo, uko hapo ulipo kwa sababu Bwana amesimama na wewe. Haleluya. Kuna watu wengine, unajua kuna watu wana shida kwenye maisha. Unamkuta mtu mzima anakiona ni kitoto kidogo tu. Kitoto kidogo dada Teddy, lakini anasema kitoto hakitafika mbali hiki. Sasa unakiangalia kitoto namna kilivyo ni kidogo, hakijawahi kidogo. Huenda ni kile cha Pathfinder au kile cha Adventure, lakini anasema kitoto hakitafika mbali, anaanza kukilaani. Nataka niwaambie asubuhi ya leo, hakuna laana katika watoto wa Mungu. Tunaomtumainia Bwana hakuna laana. Kuna watu walikuambia hutasoma, ukisimama na Bwana unaweza kusoma na ukawashangaza. Kuna watu walikuambia hautajenga, sikiliza nikuambie, tunaomsimama na Bwana, Bwana anatusaidia.
Na kwa nini Bwana anatuwezesha? Bwana anatuwezesha ili wauone ukuu wa Bwana, namna Bwana alivyo mkuu. Haleluya. Daudi alimtegemea Bwana. Na wewe nikwambie asubuhi ya leo, ukimtegemea Bwana, vita yoyote inayoinuka mbele zako haifanikiwi. Haleluya. Haifanikiwi katika jina la Yesu. Haijalishi iwe ni vita ya namna gani, haifanikiwi katika jina la Bwana, haiwezi ikafanikiwa. Hivyo siri kubwa ya ushindi iko katika jina la Bwana. Haleluya. Kumbuka Mungu ndiye aliyewavusha Waisraeli kutoka Misri na akawavusha kwenye bahari ya nini? Ya Shamu. Ndiye huyu huyu Mungu wa Israeli. Daudi anapoenda kwenye mapambano anasimama pamoja na yeye. Sikiliza nikwambie kitu asubuhi ya leo. Jifunze kusimama na Bwana. Jifunze kumtegemea Bwana. Na iko hivi katika maisha asubuhi ya leo, ukiwa kwenye maisha ya kawaida hakuna mapambano. Wangapi tunakubaliana? Hakuna mapambano. Kwenye maisha ya kawaida hakuna mapambano. Lakini pale unapoanza kunyanyuka ndipo mapambano yanaanza. Watu walikuwa wanakuchukulia kawaida kabisa. Lakini pale ulipoanza kupiga hatua moja ya kunyanyuka, ya kufanikiwa, ndipo watu walipoanza kupambana na wewe. Ulipoanza kufungua biashara, ndipo watu walipoanza kupambana na wewe. Na kawaida iko hivi, mafanikio yako wewe sio furaha kwa wengine. Unapofanikiwa ni huzuni kwa wengine, na unapopitia huzuni watu wanafurahia. Sasa ili tuweze kuwa salama, lazima tusimame na Bwana. Unapoanzisha biashara yako, kuna watu mnaanzisha biashara inaisha, na kuna mwingine hapa pembeni ya kwake haiishi, ya kwake inaendelea. Wewe mwenzako kuna mahali anaenda, anasafiri, kuna vitu anaambiwa chukua, fukia, sijui mwaga, sijui fanya nini. Sasa wewe hauendi huko. Wewe ambaye hauendi huko kuchukua hivyo vitu, mchukue Yesu we pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanatumia maji, wakati wanatumia chumvi, wakati wanatumia vitambaa na mafuta, tumia jina la Bwana. Wapendwa, nataka niwaambie asubuhi ya leo kuna nguvu katika jina la Bwana. Jina la Bwana linaleta ushindi. Jina la Bwana linaleta uponyaji. Jina la Bwana linarudisha vilivyopotea katika jina la Yesu. Jina la Bwana linatupatanisha na watesi wetu waliotutesa. Lakini jina la Bwana linaweza kutupa heshima hata pale tulipodharauliwa. Daudi alimtegemea Yesu. Na Daudi alisimama mbele za Goliathi kwa kiburi. Daudi alienda kwa ujasiri mbele za Goliath. Kwa nini alienda kwa ujasiri? Kwa sababu alijifunza kumtegemea Bwana. Kwa lugha nyingine, Daudi aliamini ya kwamba Mungu hawezi kuniacha. Ngoja niwaambie asubuhi ya leo, watoto wa Mungu, tukisimama na Bwana, hata kama lilinuke jambo lolote, Mungu hatuachi, anasimama na sisi. Kwa nini anasimama na sisi? Kwa sababu hataki jina lake liaibike. Na wale tunaosimama naye atahakikisha anatupambania mpaka mwisho.
Haleluya! Ndio maana mapambano yakiinuka katikati yako, mapambano, watu wanapoinua mapambano, lesoni ya Jumatatu inasema usilaani, usinung'unike, mwachie Bwana. Na jana niliwaambia kwamba wakati wa manung'uniko, wakati wa mateso, wakati wa taabu, ndipo Bwana anapojiinua na ndipo Bwana anaonyesha ukuu wake. Sikiliza nikwambie, Daudi alionekana dhaifu mbele za Goliati, lakini nguvu zake zilikuwa na Mungu. Lakini sikiliza nikwambie, Daudi alionekana kana kwamba ameisha na alionekana ya kwamba hatainuka tena, lakini Daudi Mungu alisimama naye. Sikiliza nikwambie, Daudi alikuwa ni kijana mdogo mchunga kondoo, lakini Mungu alimuinua kutoka kuwa mchunga kondoo kuwa kijana wa taifa la Israeli. Haleluya. Mungu alimuinua Daudi katika maisha ya kawaida. Je, asubuhi ya leo unamhitaji Mungu atembee na wewe kama alivyotembea na Daudi? Ikiwa ni ombi lako kule kwenye mtandao na ikiwa ni ombi lako hapa kanisani, ninakukaribisha usimame ili tujikabidhi mikononi mwa Bwana. Na nataka nikwambie asubuhi ya leo, tukisimama na Bwana hatupaswi kuogopa lolote. Je, unaweza kutembea mbele tunapoenda kuomba? Unaweza kutembea mbele? Je, unaweza kutembea? Sister Ellen White katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 493, nabii wa Mungu Ellen White anasema wale wanaomtegemea Mungu hawatashindwa kamwe. Haleluya. Tunapokuwa dhaifu ndani yetu ndipo tunakuwa na nguvu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa na udhaifu ndani yetu ndipo tunakuwa na nguvu katika Kristo. Asubuhi ya leo mimi sijui ya kwamba Goliati wako ni nani, lakini nataka nikutie moyo na nataka nikupatie tumaini lenye faraja ya kwamba Mungu wako yuko tayari kukupambania kama alivyompambania Daudi, akapambane na wewe pia. Sijui ni ugumu gani ambao unakuona kana kwamba huwezi kusonga mbele, lakini Mungu akaingilie kati katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo ninaomba kwa ajili ya msikilizaji anayetufuatilia akiwa mbali, lakini ninaomba kwa ajili ya wale tuliokusanyika ndani ya nyumba yako ya ibada asubuhi ya leo. Baba, tumekuwa tukipita katika changamoto, katika zoruba, katika ugumu wa maisha, vita mbalimbali vimeinuka mbele zetu, lakini Baba, asubuhi ya leo imani na furaha tulio nayo ni kwamba utatupambania. Ninaliweka kusanyiko hili mikononi mwako na yule anayetufuatilia asubuhi ya leo. Watoto wako wanapopiga hatua kuitoa mioyo yao kwako, naomba ukawapambanie katika jina la Yesu. Kapambanie familia zao, kapambanie biashara zao, kapambanie watoto wao Baba, katika jina la Yesu. Na siku ya leo ukatembee nasi katika jina la Yesu Kristo, Amen.
Naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka
Bwana awabariki sana wote ambao wamefanikiwa kuhudhuria katika ibada ya siku hii ya leo, lakini pia mliotufuatia kwa njia ya mtandao, Mungu awabariki. Niwakaribishe tena katika siku hii ya kesho katika ibada ya asubuhi. Together in Christ, karibuni kwa wimbo.
Wapenzi wake Bwana, ije raha yenu. Imbeni nyimbo za raha za ibada yenu. Waimbe wale wote wanaomwamini, watoto wa Mungu ndio waimbao. Njooni tuimbe nyimbo za ibada yenu. Wapenzi wake Bwana, ije raha yenu. Imbeni nyimbo za raha za ibada yenu. Waimbe wale wote wanaomwamini, watoto wa Mungu ndio waimbao. Njooni tuimbe nyimbo za ibada yenu. Miguuni pake Yesu, hapo ndipo nafanya sala, nimekaa na Mwokozi, maana yeye ndiye haki yangu. Miguuni pake Yesu, hapo ndipo nafanya sala, nimekaa Mwokozi, maana yeye ndiye haki yangu. Njooni mbele za Bwana kwa kushukuru, imbeni nyimbo za utukufu, ni ibada njema. Waimbe wale wote wanaomwamini, ingieni wote malangoni mwake. Njooni tuimbe nyimbo za ibada yenu. Miguuni pake Yesu, hapo ndipo nafanya sala, nimekaa na Mwokozi, maana yeye ndiye haki yangu. Miguuni pake Yesu, hapo ndipo nafanya sala, nimekaa na Mwokozi, maana yeye ndiye haki yangu. Miguuni pake Yesu, hapo ndipo nafanya sala, nimekaa na Mwokozi, maana yeye ndiye haki yangu.